Kuna watu wengine wanapoteza maisha yao, kuna watu wengine wanapoteza, mfano watoto wa kike wanapoteza hata vizazi, hawezi kuzaa tena ukubwani. Yote haya ni siri tunakaa nazo ndani ya mioyo na mwisho wa siku zinatuumiza sisi. Sasa nini kifanyike? Tuko hapa kujadiliana.
Jamii imehimizwa kujadiliana kwa uwazi umuhimu wa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana, hatua itakayosaidia kuimarisha ustawi wao na hatimaye kutimiza ndoto na malengo yao. Rai hiyo imetolewa jijini Mwanza na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe, Sofia Donald, wakati akizungumza kwenye majadiliano kuhusu elimu ya afya uzazi yaliyowakutanisha wawakilishi kutoka kwa wazazi, walezi, viongozi wa dini pamoja na vijana.
Kwa hiyo mradi wetu huu lengo kuu ni kutoa elimu hasa hasa kwa walezi, na ndio maana tuko na walezi kwa sababu mradi ni fezi, sasa hivi ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya vijana kujenga, na ilikuwa ni lengo la kuwajengea ili wapate taarifa kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi salama. Lakini awamu ya pili sasa ikaonekana kwamba tutawaelimisha tu vijana, tunawaacha wazazi nyuma. Kwa hiyo basi ni vizuri na tukawa na wazazi. Kwa hiyo awamu hii tuko na wazazi na ndio maana tuko nao hapa, lakini hatuwezi tukawa na wazazi bila kuwa na hawa viongozi wetu wa dini. Kwa sababu viongozi wetu wa dini kama mnavyofahamu, kwanza ni watu wanaoheshimika sana katika muktadha mbalimbali. Kwa hiyo na wamebeba hawa vijana katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaamini wakipata hii elimu basi wataenda kuieleza katika madhehebu yao huko ambako wanatumikia, kwa sababu ndo wana hao wafuasi ambao ni vijana na hao walezi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana namna bora ya kuhakikisha kwamba tunaleta ustawi kwa vijana ili aweze kutimiza ndoto yake. Nilikuwa najaribu kuangalia leo takwimu kwa uchache tu sana. Kuna takwimu moja nilipata. Inasema mwaka 2015 mpaka na 19 kulikuwa na jumla ya mimba ambazo kwa wale wanawake walikuwa na uwezo wa kupata mimba na ambao hata hawana ni 2,930,000, lakini kati ya hao 1,340,000 walikuwa hawajapanga. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kuna wengine aidha walibakwa, sawa, na wengine walikuwa wanasoma wakakatisha masomo kwa sababu walikuwa hawajapanga na vitu kama hivyo. Lakini kati ya hizo 482,000 hao walifanya abortion, yani walitoa mimba. Kuna wengine hapo wamesema, katekista nikirejea alisema hapendi. Ehe, sasa tutaelezana hapa kwa nini inatokea mpaka hivyo, tufanye nini na vitu kama hivyo. Lakini kuna wazazi wengine wamesema kwamba kuna watoto wanaofanyaje, wanafahamu kila kitu. Je, tuache waendelee kufahamu? Tunawasaidiaje? Sawa? Na kila mtu hapa ameulizwa na kila mtu ameonyesha kwamba aidha ni mtoto wake au jirani aliwahi kutoa mimba akafanyaje? Sasa tunawasaidiaje? Kwa sababu wote huo nanio ni nini? Ukatili. Si ndio tumesema leo ndio siku ngapi? Zimeanza leo. Kwa hiyo basi tutakuwa katika majadiliano hapa, na mimi tu niwakaribishe katika majadiliano haya.
Majadiliano hayo yameandaliwa na shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe na shirika la Wadada Solutions, ambapo kwa pamoja mashirika hayo yanatekeleza mradi wa UCAN unaofadhiliwa na shirika la kimataifa la WGNRR.
Kwa hiyo kama endapo kuna watu wa dini hapa wakiweza kupata elimu mara kwa mara, inaweza ikaleta chachu zaidi ili watu wote waweze kujua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kutoa elimu ya maadili, lakini pia elimu ya malezi, elimu ya makuzi kwenye jamii zetu, ambayo sasa itatusaidia kuweza kupunguza ili wimbi la kina watoto na vijana kuingia kwenye mahusiano kabla ya muda sahihi ambao sisi tunautegemea.
Nao baadhi ya washiriki wameeleza umuhimu wa vijana kupata elimu ya afya uzazi.
Tunalo deni la kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawasaidia katika nyanja zote, kuanzia katika familia. Baba na mama, tujitahidi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mafundisho yenye maadili mema kama tulivyojifunza enzi za ujana wetu tulifundishwa.
Lakini elimu ya afya ya uzazi lazima itolewe elimu ambayo ni elimu sahihi, na watu sahihi watoe elimu ambayo ni sahihi kwa watu sahihi. Na vijana wanapewa elimu hii lazima wapewe mwongozo wa namna gani ambao wanapaswa kuitumia elimu hii. Kwa mfano, tumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao kwa sasa wamekuwa wakiingia katika masuala ya ngono. Kwa hiyo kama watu wa dini hatuwezi tukasema vijana waingie kwenye ngono. Na swala la ngono, inasemekana kuna ngono salama, lakini ngono salama tunaamini ni ngono ambayo inawahusu wale walio maana ndani ya ndoa. Kwa wale wasiokuwa na ndoa, maana yake kwa lugha nyepesi hawana haki ya kufanya hiyo inayoitwa ngono, na wakifanya hivyo kwa mafundisho ya dini, maana yake ni kwamba wamefanya visivyotakikana. Kwa hiyo ukifanya visivyotakikana, maana yake utakutana na adhabu ya Mola wako.
Jamii imejisahau, hasa kwenye upande wa wazazi na walezi. Hatuwaandai watoto wetu, hatuwaandai kupokea mabadiliko. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wazazi wengi sasa wamekuwa wategezi. Unakuta baba au mama anatelekeza familia, watoto wanajilea wenyewe. Kwa unajikuta watoto wengi wanapata hii elimu au wanapata mabadiliko haya na uelewa wa masuala ya afya ya uzazi kwa kupeana wenyewe taarifa, of which taarifa zinakuwa sio sahihi. Mwisho wa siku unajikuta watoto wanaingia kwenye ngono zisizo salama kwa sababu tu hajapata miongozo. Lakini pia watoto wanakuwa wanashindwa kuhimili yale mabadiliko, kwa maana miemuko ya miili. Tunajua kwamba asili yetu sisi wanadamu lazima tupitie kwenye hivyo vipindi vya balehe. Ni vitu ambavyo Mungu ameviumba, lakini si kila msisimuko lazima ukafanye ngono. Sasa watoto wale, nani anawaambia hizo habari? Nani anawaambia ukisikia miemuko ufanye nini ili usifanye ngono?
Hii ni BMG TV. Mimi ni GB Pazo.
Jamii kama jamii bado ina mtizamo hafifu sana kwenye kumsaidia kijana au mtoto kujifunza na kuwa na ile hali ya uelewa juu ya uzazi salama.
Bado tunastahili kuendelea kuwapatia taarifa na elimu juu ya masuala mazima ya mimba katika umri mdogo na madhara yake, lakini pia changamoto ya ngono katika umri mdogo na madhara yake, na madhara yake makubwa ni kuelekea kwenye mimba ambazo walikuwa hawazitarajii, na mwisho wa siku sasa changamoto kubwa inakuja ni huo utoaji mimba wa ulioholela.
BMG pamoja daima.